Kupitia zile simulizi ambazo wenzetu wamepitia katika safari ya maisha yao, tunaangalia panda shuka walizozipitia, nasi tunakuja kujadili kwa pamoja hapa. Wewe ni mshiriki nambari 1, nambari yako ni 0763809770, inakuwezesha wewe kushiriki Hello Wikiendi kwa siku hii ya leo. Mimi ni Meryl Simba na mwenzangu ni
Nami ni David Wakarungi. Jumapili kama hii ndo tunapata fursa sasa ya kuangalia maisha kwa namna pana kabisa, kwa sababu tunafahamu kwamba hakuna mtu ambaye ni profesa wa maisha. Kila siku unacho cha kujifunza kuhusiana nasi binadamu, dunia na mzunguko wa vitu vingi ambavyo vinahusu maisha yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo leo pia tunapata fursa hiyo. Karibu sana.
Kabisa David, na tutakubaliana sote kwamba asilimia kubwa ya watu duniani na pia hata hapa nchini kwetu Tanzania katika eneo la kupata elimu, hupata elimu bila vikwazo, ukiachana na kwamba swala zima la uchumi.
Ndio.
Yaani tukijiangalia mimi na wewe, tukiachana na kukosa ile hela ya kulia shuleni,
Ya kabisa. Ya kabisa. Hela ya visheti.
hela ya visheti shuleni, hatukupata changamoto nyingine kwa sababu mimi na wewe hatuvai miwani hapa.
Ndio.
Tulikuwa tuna uwezo wa kuona vizuri, tuna viungo vyote, tulikuwa tuna uwezo wa kucheza, wa kwenda maliwato, yani hivyo.
Ya kabisa. Ya kabisa kabisa.
Lakini umewahi kujiuliza kwamba baadhi ya makundi ya watu ambao hupata changamoto tofauti tofauti za ulemavu katika miili yao, wao wakati wa kupata elimu inakuwaje? Kwa sababu sisi tu ambao tulikuwa tunapata kila kitu, kuna muda tulikuwa tunatamani turudi nyumbani.
Ya kabisa.
Yani masomo magumu, unalalamika elimu ikoje ngumu,
Ya masomo magumu inakuwaje? Ya, na wakati mwingine unachelewa, unachelewa, unachapwa, unafeli na hakuna changamoto nyingine.
unafeli.
Yaani kando na hiyo ya kimasomo tu yenyewe, masomo yenyewe. Lakini wewe binafsi, yani wewe hakuna changamoto.
Lakini
Lakini na sasa Mercy, tulikuwa na changamoto iliyokuwepo shuleni kwa upande wa makundi mengine, kulikuwa pia kuna changamoto ya wanafunzi wenyewe ya wanawaonaje, wanawasemaje, wanawasaidiaje. Kwa sababu pia wakati huo tunatoka katika jamii ambayo huko nyumbani unakuta watu ambao wanakuwa wanasema kuhusiana na walemavu, kunakuwa kuna hali mbaya na ya tofauti. Lakini yote kwa yote,
Lakini nini Wakarungi?
lakini yote kwa yote, kitu ambacho kinakuwa kinatokea, watoto hawatoki sehemu ya tofauti, wanatoka kwenye jamii ambayo na hiyo jamii ina mitizamo gani, wanasemaje? Watoto ni zao la jamii, wanasemaje? Na hao walemavu wako kwenye hiyo jamii. Yaani kunakuwa vikwazo na vigingi.
Ni vingi zaidi, na tunakubaliana kwamba sote kwamba elimu ni miongoni mwa haki ya msingi ambazo zinatajwa kupiganiwa kwa ajili ya kila mtu katika jamii yoyote, ili aweze kujikomboa, basi ni muhimu aweze kupata elimu. Na hii changamoto zinakuja na kuibuka katika makundi tofauti katika kupata elimu bora na stahiki, hasa hasa kundi la watu wenye ulemavu, na ambalo ni miongoni mwa makundi ambayo hupitia masaibu mengi sana, ambapo katika namna mbalimbali wanakabiliwa na msururu wa changamoto katika kupata elimu ikilinganisha na wenzao. Sasa siku hii ya leo tunayo safari ya kielimu ya Chekeni, nimesahau, ya msomi Chekeni Salum.
Maana Suni anakuwa akili msomi.
Chekeni Salum Athumani ambaye ni mwanafunzi wa shahada ya sheria chuo kikuu MUM. Ndiye ambaye tuna safari yake siku hii ya leo, atatupitisha hapa, na kirefu chake ni Morogoro, ni Muslim University of Morogoro.
Muslim University of Morogoro.
Tumezoea MUM.
Ah, wewe MUM. Usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Chekeni ndiye atakayetusimulia safari yake, lakini tutapata nafasi sasa ya kuzungumza na baadhi ya watu kwenye jamii. Kuna ambao huwashika mkono watu wenye ulemavu ili kufanikisha ndoto zao, hasa sasa katika eneo la elimu. Na kipekee kabisa hapa studio tunaye Mohamed Kamilago ambaye ni rais wa Kalamu Education Foundation. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kuwepo hapa kujumuika na nyinyi ili tuitafakari jamii inayotuzunguka.
Tumefurahi kuwa nawe siku ya leo. Kuna baadhi ya vitu kwa tukiongea unasema Basi baadaye utakuja kutuambia kwa nini ulikuwa unasema
Baadaye utakuja kutuambia kwa nini ulikuwa ukitikisa kichwa.
Asante sana.
Ndio.
Asante.
Tuungane sasa na mwenzetu Angela Mondi ambaye anatuletea simulizi yake Chekeni Salum Athumani.
Ni binti Chekeni. Licha ya kuzaliwa bila mikono yote miwili, haikuwa sababu ya kufanya ashindwe kutimiza ndoto yake.
Kwa majina naitwa Chekeni Salum Athumani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, nasomea shahada ya sheria na sharia.
Hongera sana dada Chekeni.
Asante.
Ni mwaka wangapi sasa unasomea sheria?
Mwaka wa kwanza.
Oh, mwaka wa kwanza. Vipi masomo? Tunafahamu sheria bwana sio jambo ambalo kila mtu na watu wengi wanamtazama kwamba sheria ni ngumu. Kwako wewe dada Chekeni, hilo unalizungumziaje?
Ndio, japo watu wengi wanasema sheria ni ngumu. Ni kweli ni ngumu, lakini ukiwekea bidii katika kusoma itakuwa somo.
Tuanze na swala la familia. Chekeni ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kijijini Mkwapa, ila nimezaliwa kijiji kingine ambacho kuna hospitali, nimezaliwa hospitali Mchiwale.
Sawa sawa. Mlizaliwa wangapi kwenye familia?
Kwenye familia upande wa baba yangu na mama yangu mimi ni mtoto wa kwanza.
Vipi kwa upande wa baba na mama, pengine kwa wewe jinsi ambavyo unavyojitahidi au kuonesha mfano kwa wengine, kwao wanakuzungumzia vipi? Wewe Chekeni ni mtu wa namna gani?
Kwa upande wa baba yangu au mama yangu ndio wanajivunia kuwa na mimi, japo ya licha walikataga kunisomesha hivyo kwa sababu walikuwa hawajui nitaandikaje. Lakini kwa sasa hivi wanajivunia mimi.
Hongera sana.
Asante.
Tuje hapo hapo kwenye safari ya elimu sasa, kutoka pengine mitazamo ya wazazi kwa namna yao waliona kwamba ungewezaje hadi wewe umefika hapo ulipo.
Katika safari yangu ya elimu nimeanza kusoma shule ya msingi Mkwapa ambayo ipo huko wilayani Masasi mkoani Mtwara.
Ndio.
Japo wazazi wangu walikuwa wanapinga jambo la kusoma, mimi mwenyewe ndio nilikuwa nalia nataka kusoma. Wazazi wangu wakawa wanapinga, hapana, hutaweza kwenda shule, utaandikaje? Wakawa wanahofia hivyo nitapata changamoto katika kuandika, lakini mwenyewe nikamwambia nitaweza kuandika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nikashika kijiti nikaandika chini jina langu. Kwa sababu kumbe wewe unajua, nikamwambia ndio, wakanipeleka. Mjomba wangu ndio yeye akafanya process zote za kwenda kunianzisha shule ya msingi kijijini kwetu Mkwapa. Nikaenda pale kwanza darasa la kwanza mpaka nimaliza 2017 darasa la saba, nikiungana na mwalimu wangu mmoja anaitwa Burhani Abda Rajabu Makota.
Ndio.
Alikuwa bega kwa bega na mimi ili nitimize ndoto zangu.
Naam. Ulisoma shule ya mchanganyiko au shule ya vitengo maalum pengine katika mahususi kwa hilo?
Mara ya kwanza nilipelekwa shule ya vitengo maalum, ikawa hawajanikubalia. Ila mkuu wa wilaya wa kule Masasi akasema basi mwambie mkuu wa shule ya msingi hapo kijijini kwao ampokee asome. Ndio nikaenda kusoma shule ambayo ni mlemavu, niseme nilikuwa peke yangu.
Sawa sawa. Uko shuleni na ni shule mchanganyiko, tunaweza tukasema kuna wakati mwingine hasa tunapokuwa watoto tunafahamu shuleni kuna ile kutaniana na wengine, kwa hisia za utoto ni ngumu kubeba, tunasema ile picha kamili ya mwenzako anapitia nini. Pengine kwako hakuna maudhi yale yaliyokusumbua au kwa wakati wenzako walikuwa wanakuchukulia vipi na wewe ulikuwa unaonaje?
Mauzi kweli yalikuwepo shule ya msingi. Unajua utoto tena, mtu anakutania, wewe una mikono wewe. Utaandikaje? Hivyo, lakini mimi ndio nilikuwa naumia, si utoto. Nilikuwa naumia lakini muda mwingine napotezea.
Masomo gani ulikuwa unayapendelea sana katika ngazi yako ya shule ya msingi na ulikuwa unayafanya vizuri pengine?
Kiukweli shule ya msingi nilikuwa napenda sana Kiswahili, sayansi, maarifa ya jamii, hesabu kidogo na English kidogo.
Okay, sawa sawa. Katika kujifunza kusoma na kuandika mpaka kuelewa na vitu kama hivyo, unarudi nyumbani, kuna muda ule wa ziada katika kujifunza. Kwako ilikuwaje katika yani kujiendeleza binafsi? Ulikuwa una yani ratiba yako?
Kiukweli niseme kwa sababu ni maisha ya kijijini.
Ndio.
Zile habari za kusema ukirudi shule uende ukasome ilikuwa ni uongo. Sasa tu nilikuwa niseme tu Mwenyezi Mungu anibariki akili. Mbona mimi sisomagi?
Mashallah.
Natokaga tu mtihani, tunaenda tu asubuhi kwenye mtihani basi. Tunafanya, tunarudi, matokeo yakitoka tumefaulu.
Na si kwa upendeleo, ulichofaulu ndicho chako.
Hivyo. Hivyo.
Naam.
Kiukweli kule tena vijijini ndo hamna umeme, hamna taa, sijui utasomea nini, nyumba zenyewe za nyasi. Kuna kitu kama hicho cha kusoma usiku, tulikuwa tusomage. Nilipomaliza darasa la saba nilipata grade B. Jumla ni 200, marks zote 200.
Hongera sana.
Nilikuwa mtu wa tatu. Wa kwanza alikuwa mvulana, wa pili mvulana, wa tatu nikawa mimi. Akaja tena rafiki yangu ambaye yeye ndo alikuwa ananisaidia. Baada ya kumaliza hapo nilipangiwa shule moja inaitwa Mtwara Girls. Ipo mkoani Mtwara mjini.
Ndio, ndio.
Ndio nilipangiwa hapo kwenda kujiunga kidato cha kwanza mimi pamoja na rafiki yangu anaitwa Zainabu. Ndio tulipangiwa wote kule.
Okay.
Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatubariki, likatokea shirika la Kalamu Education Foundation. Nikasema sisi tutachukua jukumu la kumsomesha Chekeni pamoja na rafiki yake Zainabu.
Watahama shule Mtwara Girls, tutawatafutia shule ambayo ipo Dar es Salaam ina wenye mahitaji, watu wenye mahitaji maalum pia watu wa mchanganyiko.
Ndio, ndio.
Ehe, ndo nikapatiwa shule moja inaitwa Jangwani Girls Secondary School.
Vipi mazingira ya kukaa mbali na wazazi na ukifikiria kuna yale mahitaji maalum pengine ulikuwa umezoea, ninaenda shule ninarudi nyumbani wapo na vitu kama hivyo, huku umekuja kutafuta elimu?
Kiukweli wakati nimeenda Jangwani, siku ya kwanza nililia kabisa.
Ndio.
Nalia, nakumbuka nyumbani, nakumbuka mama, nakumbuka ndugu, nasema mimi huku nipo na nani? Zainabu tu. Ndio japo nipo ninayemjua Zainabu, lakini haitoshi.
Ambaye ndo rafiki.
Nakumbuka mama yangu jinsi anavyonitreat nyumbani. Nikawa nalia nalia, yani mpaka namaliza mwaka ile form 1 nilikuwa yani bado sijachangamka. Nimekuja kuchangamka nilivyoingia form 2 kidogo nikajua kumbe kuishi na wazazi nyumbani ni jambo rahisi sana, tunaweza ukaliweza.
Unazungumzaje mazingira ya mahitaji maalum mnapokuwa shule ambazo zinakuwa zinahusisha huduma hizo?
Huduma pale Jangwani kwenye watu wenye mahitaji maalum ndio ni bora, lakini kuna muda mwingine sio bora. Kwa maana unakuta wenye mahitaji maalum ni wengi. Ehe, vyoo unakuta sasa wengine hawajatengenezewa vyoo maalum. Kwa hiyo wanafunzi wengine mpaka wanakata tamaa ya kusoma, wanaamua kurudi nyumbani. Ehe, kwa sababu ya nini? Miundombinu sio bora zaidi.
Ukaimaliza safari ya Jangwani.
Ehe, pale nikamaliza 2021 form 4. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akanibariki nikachaguliwa kwenda kujiunga shule moja iko mkoani Mtwara wilayani Newala inaitwa Nangwanda Girls Secondary School.
Wow.
Nikaenda kujiunga mchepuo wa HKL.
Kwa ukaenda tena Mtwara kusoma.
Nikarudi tena nyumbani. Japo walitaka kufanya mbinu ambazo tuhamishwe. Kwa maana mimi na rafiki yangu tulipangiwa shule tofauti. Yeye akapangiwa Songea, mimi nikapangiwa huko Mtwara.
Sawa sawa. Nangwanda Girls. Okay.
Wamejaribu kufanya mbinu yoyote ili tuhamishiwe tuende shule moja labda. Ila ikashindikana. Basi nikamwambia basi, kwa maana nimeenda mara ya kwanza kusema nenda kajaribu mandhari.
Ndio.
Kama ukiona vipi tuwahamishe. Nilipoenda mara ya kwanza kuripoti, nimesoma ile ilikuwa tu mwezi mmoja na siku zake. Tukarudi. Niliporudi nikasema nini basi tayari nishapata marafiki wengine wanaonisaidia. Mimi nitabaki kule kule.
Sawa sawa. Mazingira yake pia unayaonaje katika huduma ya mahitaji maalum Nangwanda Girls?
Kule niseme kwa sababu sio shule ambayo wanapokea watu wenye mahitaji maalum wengi. Hapana, yani ilitokea ni bahati tu mimi kwenda kule. Miundombinu sio bora zaidi kwa sababu hakuna watu wenye mahitaji maalum.
Sawa sawa.
Ila walijitahidi wao wawezavyo, wakanitafutia yani choo ndani kwa ndo choo ndani huko hostel.
Wakakuboreshea miundombinu.
Wakaniboreshea miundombinu kwangu mimi. Baada ya hapo kumaliza advance, nikaanza sasa kufanya mambo ya application, kuchagua vyuo, nikaamua ni kwenda kusomea sheria kwa sababu na ndoto yangu ambayo nilikuwa naipenda tokea hapo. Nikasema basi tu kwa sababu nilikuwa nasikia tu sheria ngumu, tena unaenda kusomea sheria na sheria ndio ngumu. Wananiambia wewe Qur'an unaijua. Hivyo wakawa wananikatisha tamaa, nikawa namwambia mimi nataka nikabadilisha, kama utavyoona wewe. Nilipoenda kule chuo nitaka nibadilishe nikachukua walimu. Nimekaa nikasema ila basi ngoja nisome ndoto yangu ambayo mwenye nimehitaji, hata kama ikawa ngumu nitapambana hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Alhamdulillah nikaenda kusomea mpaka sasa hivi naenda kuingia mwaka wa pili.
Tuje kwenye swala la ndoto. Unajua wakati mwingine kwenye mazingira kuna ile mimi natamani kuja kuwa fulani. Swala la sheria, tangu unazaliwa uliona kwamba mimi nataka nikasome sheria, au kwako ilikuwaje katika ndoto ulizokuwa nazo au na ndoto ulizonazo?
Mimi katika hii ndoto ndio nayo sheria nimekuja kuipenda nikiwa form 3. Sana sana pale form 3 ndio nikaanza nataka niwe mwanasheria. Kila mtu akija kunihoji au akituuliza unataka kuwa nani? Cha kwanza nachagua nataka kuwa mwanasheria.
Wadau wa elimu walifurahishwa na uwezo aliokuwa nao na kumshika mkono.
Katika Kalamu Education Foundation walinionaga kwenye habari, nilitumaga TBC, wakaniona wakati nipo shule ya msingi darasa la 7.
Ndio, ndio.
Wakamtuma mshirika wao mmoja yuko kule Masasi. Akaja kijijini kwetu, akaja shuleni kabisa, akaniona, akasema kumbe binti kweli yupo. Wakajua kama labda masiala utani. Wanasema sasa hivi dunia imeharibika. Basi akaja pale akaniona, akasema sawa, sasa akimaliza darasa 7 tutakuja kufanya naye yani mazungumzo ili tumchukue tukamsomeshe. Basi nilipomaliza darasa 7, matokeo yametoka pale, akaambia matokeo yametoka. Wao kama wao wakafanya program ya kutuanzisha sisi watoto wa kwetu tulimaliza, maana wengi tulifaulu.
Ndio.
Wakasema Watafutieni walimu ambao wanafundisha sekondari wafundishe tusheni. Maana tuchukulie mimi na rafiki yangu tuje kusema itakuwa sio vizuri. Waacheni kwanza wasome na wenzao tusheni kwa mwezi mmoja, alafu then mtawachukua. Basi tukasoma pale tusheni mwezi mmoja, wakaja wao walipokuja wakaja kugawa kwa wasichana, wakagawa mahijabu na nusu kanzu, madaftari, nini soksi, tukapewa wote, na sisi wakatugawa tu nini mahijabu. Wakasema nyinyi vitu vyenu mtavikuta Dar es Salaam. Ehe. Baada pale nao ndo waliofanya mchakato wa kutuhamisha sisi wapi? Mtwara Girls, pamoja wakishirikiana na Bi Zainab Mvulu.
Tumzungumzie Bi Zainab Mvulu ambaye ni sehemu ya wadau uliowasema katika safari yako ya kielimu.
Alikuwa ni mbunge wa viti maalum katika mkoa wa Pwani, wilaya ambazo kaungisha Kibaha, Bagamoyo, Rufiji, Kisarawe, Mafia na kadhalika.
Chekeni, tuje kwenye changamoto. Tunafahamu wakati mwingine kuna yasiyozuilika ya ubinadamu ambayo huwa pengine yanatukumba wanadamu. Wewe kwako ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Kikweli changamoto zipo na hazipingiki tena katika jamii yetu, hasa hasa kule vijijini. Ehe, unapita kuna sehemu yani unakuta unatembea sehemu watoto wanakucheka. Ehe, muone yule ana mikono, mtu anashindwa cha kuwajibu. Unaangalia tu basi anapita. Pia kuna watu ambao watu watakusema vibaya. Japo na hali yako ulikuwa nayo, wewe yule afai yule kuishi naye, wewe muone. Mtu wenyewe mlemavu ana mikono, mtaishi naye vipi? Hivyo. Vitu kama hivyo ni changamoto ambazo zinaniumiza sana, japo sitilii maanani sana. Ehe, naamua kuignore tu naachilia. Yote ni Mwenyezi Mungu ndo anajua, yeye ndo alioniumba hivi.
Unasoma sheria dada Chekeni, ni wapi unatamani hasa kufika?
Kikweli mimi sheria ninayosomea ni malengo yangu makubwa sana nifike mbali na niwe mwanasheria mkuu, niwe yani wakili. Pia nisaidie watu ambao wana changamoto za kimaisha, ehe, wanyonge, wanaoshindwa kutetea kesi zao vizuri. Ndio mtu kakosewa, lakini mtu mwenye hela anakuwa ni mtu yani anasikilizwa zaidi kuliko hata mtu asiyekuwa na hela.
Kwa maoni yako unaona kwamba mizani inakuwa kidogo haiko sawa kwa wakati mwingine.
Ehe. Ehe, iko sawa. Kwa hiyo mimi nataka niwe mwanasheria mtenda haki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na naomba hilo Mwenyezi Mungu anisaidie.
Inshallah. Tuzungumzie pia wazazi.
Kipindi kile japo ndivyo wazazi walipinga, hapana asiende kusoma. Ila kwangu akawa bega kwa bega na mimi, asema ngoja tukajaribu. Akaanza kusoma tuone maendeleo yake. Tuone maendeleo yake yatakuwa vipi. Basi nikaenda nikaanza kusoma mpaka sasa hivi nilipofika, wanajivunia kuwa na mimi na wananiombea dua nifike mbali zaidi ya hapa kabisa.
Na iwe heri sana.
Jamani,
Chekeni, wewe ni kijana, licha ya hivyo tunafahamu hali ya nchi yetu kwamba sasa kuna fursa nyingi za ajira japo hazitoshi kwa idadi ya vijana ambao tunatafuta fursa hizo na vitu kama hivyo. Lakini pia sambamba na hilo, kuna vijana wengi au watu wengi katika jamii zetu huwa tunaona kwamba tumekamilika, lakini bado kuna kulalamika fursa na kuzitafuta zilipo. Pengine kwa watu kama hao, una neno gani kwao?
kwa vijana wenzangu cha kuwashauri hivyo, japo wanasema ajira ni ndogo katika nchi yetu, ajira ni ndogo. Ninachowashauri wasitegemee, yani katika elimu mtu ukategemea ajira tu, hapana. Pia unatakiwa utegemee na nini, kujiajiri, wanataka kujiajiri mtu binafsi, katika labda kufanya biashara, kufanya kilimo, na vitu vingi sana vipo ambavyo mtu vinaweza vikakuingizia nini pesa kwa halali bila kuleta nini hivyo mambo, bila kulalamika fursa,
Naam, Bila kulalamika, kwa waendelee kuzitafuta fursa zilipo, wasingoje ziwatafute. Nashukuru sana dada Chekeni.
hivyo.
Lakini kwa nini wewe hujakata tamaa?
Na mimi kikweli sijakata tamaa katika elimu yangu, pia sikati tamaa, nitaendelea kupambana hata kama nikikosa ajira katika elimu yangu. Kipo kitu ambacho nitakianzisha mwenyewe katika hii sheria yangu ninayosomea. Naweza nikaanzisha baadaye hata kampuni yangu. Ehe, nikawa tu naajiri marafiki zangu ambao nimesoma nao. Ehe, au na watu tu ambao watakuja kuniomba kazi katika kampuni yangu naweza nikawasaidia. Na pia kuanzisha biashara mbalimbali. Sio tu kutegemea labda niajiriwe na serikali. Hapana. Nina ndoto kubwa pia za kuwa mfanya biashara. Katika mambo ya kilimo, na vitu vingine.
Kwa kumalizia, dada Chekeni, tunafahamu pia kuna walemavu wengi ambao wakati mwingine tunakuwa wengine wanakuwa hawajazikubali hali zao, lakini tunaona wewe jinsi ulivyo na matumaini makubwa, hujazimia moyo. Unafikiri kwa nini wewe hujazimia moyo na wengine wamezimia moyo, na neno gani kwao unawapa la faraja?
Mimi niseme sija hivyo, yani tuseme sijajishusha au sija hivyo hivyo, tuseme sijajishusha kwa sababu kuna watu ambao wananisapoti. Ndio japo nilitaka kukata tamaa ya kusoma, lakini watu wengi wakaniambia hapana, soma, unaweza na utakuwa mtu mkubwa. Nika hivyo hivyo naendelea kupambana kusoma, japo nakata tamaa, wenzangu marafiki zangu pia wanashauri hapana, usikate tamaa ya kusoma. Ehe, hivyo mimi ninachoshauri walemavu wenzangu kama mimi au watu wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu, wasiwafungie ndani watoto wao kwa kujua kwamba hawataweza kusoma au kutimiza ndoto zao. Hapana, Mwenyezi Mungu ana malengo makubwa sana na watu ambao amewaumba ambao sio watimilifu. Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa mja wake hata siku moja.
Asante sana dada Chekeni.
Anapomuumba mja wake kwa hivyo ana malengo yake mwenyewe binafsi. Huyu mtu wangu baadaye atakuja kuwa naye. Mwenyezi Mungu anatuumba hivi kwenye wenye mahitaji maalum. Wengine wanapata ajali ndio, wengine wanazaliwa hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Anakuumba hivyo, anakupunguza na vitu vingine. Yaani anakupunguzia vitu vingine ambavyo unaweza kukuta mimi labda angeniumba na mikono labda ningekuwa mwizi. Ndio japo naweza nikaiba, lakini akaniumba na imani fulani hivi ambayo mimi mwenyewe ninayo. Namuomba sana Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Hivyo.
Asante sana dada Chekeni.
Asante.
Na imekuwa ni wakati mwema. Naamini siku moja pengine tutakuja tukuzungumzia tena ukiwa na law firm yako uliyosema, au wakati huo sasa ukiwa mahakamani katika majukumu yako ya kikazi. Na iwe heri inshallah.
Inshallah.
Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Chekeni Athumani ambaye tumezungumza naye. Umeona ni jinsi gani licha ya kukosa mikono haijawa sababu ya yeye kushindwa kutimiza ndoto zake, na anatamani kufika kule ambapo anaamini ipo siku moja tutafika. Wewe na mimi ambaye tuna mikono na tumeumbwa kwa kila kitu, tunafanya nini kuhakikisha kwamba jamii inakuwa ni mahali bora pa kuishi? Ni Angela Mondi na hii ni Hello Weekend.
Shukran sana Angela Mondi kwa kutukutanisha na safari ya wakili msomi mtarajiwa Chekeni Salum Athumani, mwanafunzi wa shahada ya sheria MUM pale Morogoro. Hapo mwishoni Chekeni amenipatia funzo kubwa sana kwamba kuna baadhi ya vitu huwa tunatamani kuvipata, Mwenyezi Mungu hatupatii kwa sababu huenda tungevipata tungekengeuka.
Ya kabisa.
Kwa hiyo tunatakiwa kushukuru kwa kile anachotupatia kwa sababu anafahamu kwa jinsi ulivyoumbwa wewe, hiki ndicho kinachokufaa kwa wakati huu.
Ya, ni kweli.
Usije ukatamani hiki kwa sababu hutaweza kukimudu na uweze ukakengeuka.
Na pengine sasa ametuonesha kwamba kwa falsafa pana ya maisha Mwenyezi Mungu hakosei kwa
Asante.
Sahihi.
namna yoyote ile.
Sahihi.
Lakini kwa vyovyote vile anavyotupatia tunapaswa kushukuru. Ni mawazo yetu sisi tu wanadamu. Na ndio maana labda unaona wanaomcheka sana Chekeni ni watoto. Ama na ni watu wengine ambao sio waungwana na pengine hawana busara na hekima fulani.
Na unakuwa na fikra finyu.
Lakini unaona watu ambao wanajitokeza kumsaidia ni watu ambao ukiangalia wana ile fulani ya kimungu ndani yao. Yaani ni watu ambao pia wana busara, wana uungwana. Lakini akikutana na washenzi lazima wataanza kucheka na nini. Lakini watu ambao kabisa wana kitu fulani ndani yao, utu na ubinadamu, unaona kabisa wanatembea na Chekeni.
Kabisa.
So wanajua hata sisi Mwenyezi Mungu angeamua kutuumba hivi. Lakini kwa nini wewe kakuumba hivi, katuumba hivi? Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea.
Kabisa.
Iwe usiku au mchana.
Somo kubwa ni shukurani, na sisi tuseme sasa bora
Yeah, kushukuru.
kumshukuru Mungu kwa jinsi tulivyo na jinsi hivyo ulivyo, hivyo hivyo unaweza ukaendelea kumshukuru Mungu, na ndio simulizi ya leo inavyotupatia elimu kubwa. Tukiwa tunaangalia pia fursa ya elimu kwa watu wenye ulemavu, tukiwa tumepitia simulizi ya Chekeni Salum Athumani, mwanafunzi wa shahada ya sheria MUM pale Morogoro, ambaye alikutana na mwenzetu Angela Monde. Tulikujuza hapo awali kwamba hapa studio tunaye Mohamed Kamilago ambaye ni rais wa Kalamu Education Foundation, miongoni mwa wale waliomshika mkono Chekeni kufika hapo alipo. Karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru sana.
Chekeni, moja ya kitu ambacho alikuwa hajatusimulia ni jina lake. Nyie mmekuwa naye kwa muda mrefu tokea yupo shule ya msingi. Chekeni ina maana gani?
Chekeni kwa maelezo ya mama yake Ni kwamba tulipohoji kwa nini aitwe Chekeni, kwa nini asiitwe Salma, Sara, akasema kwa mazingira niliyomzaa huyu mtoto watu wengi walikuwa wanastaajabu na wengine walikuwa wanacheka. Kwa hiyo mimi nikasema tu wacha nimpe jina ambalo wengi wanamshangaa. Kwa hiyo akaja wakamwita Chekeni.
Chekeni.
Kwa hiyo
Yani kama watu wacheke tu.
Nyie chekeni tu.
Chekeni. Kwa hiyo kama unavyoangalia Chekeni anakwenda kuwa kama faraja katika familia, lakini hata jamii kubwa inaweza ikawa inakuwa inafarijika pia. Yeah.
Na sijui
Sasa Chekeni anakuwa alama na nembo ya kijiji chake, sio tena familia.
kabisa. Na amewashangaza.
Kabisa.
Analeta ushindi nyumbani. Kwa hiyo
Sawa sawa.
Yeah.
na pengine mkoa wa Mtwara kabisa, ukanda ule na taifa zima kwa
Very true.
Na mimi natamani yani akishamaliza sheria, kwa sababu sheria ina nafasi nzuri sana ya kumfanya mtu aingie kwenye siasa na akawa mwanasiasa mzuri.
ujumla.
Yani baadaye tumuone Chekeni anakuja kuwa mwakilishi wa watu wenye
Okay.
Ni kweli.
ulemavu wa kule kwao.
Kabisa.
Juzi nilikuwa naongea naye akawa ananiambia, bwana, tumefunga chuo lakini mimi nataka nirudi nyumbani, sio niende nyumbani, lakini labda nimtafute mkuu wa wilaya ya Masasi nione jinsi gani mimi naweza nikaenda nikawahamasisha wanafunzi wenzangu hasa wasichana juu ya elimu, kwa sababu kule kwetu elimu watu wengi hawapendi. Nikaambia wazo zuri, ni binti ukikaa naye unaona kama ana kitu fulani hivi, na sisi ndio vitu ambavyo vilituvutia. Kwa hiyo nikaambia sawa, ni muda mzuri na ni muda ambao utakupa nafasi ya kuleta athari ukiwa bado binti mdogo, ambayo sasa yule uliosema labda ukimaliza sheria awe mwakilishi wa wananchi, inawezekana.
Sawa sawa, tuendelee tu kumwombea heri.
Amina, amina.
Sawa sawa. Tufahamu safari yenu nyie Kalamu Education kukutana na binti Chekeni akiwa shule ya msingi, ametusimulia pale kidogo. Na ni kwa nini Kalamu Education mlivutiwa na Chekeni?
Ndio.
Kwani Kalamu Education mnafanya nini?
Sawa sawa. Kalamu Education Foundation ni taasisi ya isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita katika kusaidia wanafunzi maeneo mbalimbali, lakini maeneo ya nje ya miji mikubwa, vijijini, hasa kwenye ukanda huu wa pwani ya mashariki.
Okay.
Kwa hiyo tunasaidia watoto wenye changamoto kama Chekeni, lakini tunawasaidia watoto ambao wanatoka katika familia zenye hali ngumu. Tuna watoto takriban 6,360 ambao tumeanza kuwasaidia tangu mwaka 2013. Kwa hiyo wengine wako katika level washamaliza vyuo vikuu, wengine washaanza ajira, lakini wengine wamekuwa walimu na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wakati tunaendelea na hizi juhudi, sisi tuna wawakilishi wetu katika wilaya takriban 7 ambao wao kazi yao kubwa ni kutembelea vijiji mbalimbali hapa Tanzania na kutembelea mashule na kuhusiana na maofisa ustawi wa jamii kuangalia watoto ambao wanakwama katika kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo sisi tunajaribu ku intervene na kuhakikisha kwamba hawa watoto wengi wanakwenda katika level hiyo. Ndio maana tumefikia mpaka watoto 6,000 na kadhaa. Kwa hiyo katika hilo linatusaidia sana kuwa katika base kule chini, kushirikiana na serikali, kushirikiana na watendaji mbalimbali. Unakuta watoto ambao wanaibuliwa na watu wengi ambao katika mazingira haya wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ndivyo tulivyomkuta Chekeni, lakini kuna kina Chekeni wengi ambao tunao pia katika taasisi yetu. Kwa hiyo tulikwenda Mkwapa, tukaongea na uongozi wa serikali ya pale, tukaongea na wazazi wake, tukaona kabisa tangia yuko mdogo alikuwa kama na kitu fulani, anaweza akajiexpress, anaweza akafanya hivi. Tukasema huyu akishikwa mkono anaweza akawa balozi mkubwa wa Mkwapa, lakini pia Mtwara, na ikiwezekana wenzake wenye aina ile ya changamoto, inaweza ikaonyesha kwamba jinsi gani watu kama hawa wakishikwa mkono wanaweza wakawa very potential katika kusaidia jamii yetu na kuleta hamasa mpya ili kuweza kuinua jamii nzima. Kwa hiyo yeah.
Ndio.
Katika kuwashika mkono na kuwaonesha njia, mnawasaidiaje kutafsiri ndoto zao? Kwa sababu kuna wengine wanakotoka, bora Chekeni hata alikuwa anaota anataka kuwa mwanasheria.
Yes.
Wengine yani anakuwa hawezi kuota huku mpaka apate usaidizi, na si kwamba ni mjinga, lakini anahitaji kuwashiwa taa ili aweze kuona angalau naweza nikapita huku nikafika.
Kwa sababu haoni.
Sisi kwenye taasisi yetu katika approach mojawapo ambayo tunayo ni hii ya tunakuwa na wanafunzi ambao sisi tumeshawasaidia wamemaliza vyuo, wengine wanakuwa hawana kazi lakini walimu. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuwatuma katika shule mbalimbali. Tuna Tunduru, tuna Mafia, tuna maeneo mbalimbali ambayo yako pembeni ya nchi ambayo watu wengi hawafiki. Kwa hiyo wale vijana wanaenda wanawafundisha, wanawapa inspiration, wanawapa miongozo. Kwa hiyo unakuta mnaibua mtu aoni tu kwamba maeneo ambayo elimu iko chini, mtu aoni kwamba mimi ili nisome ili niweje. Yuko Mafia pale anaona wazee wake wanavua, wanakwenda baharini, wanarudi, maisha yanaendelea. Wewe tena leo unazungumzia aende shule asome, sio aende chuo kikuu. Sasa usipomcholea ile picha kumuonyesha kwamba wewe unamuona mheshimiwa mbunge wako au unamuona waziri mkuu au mabinti, sasa hivi tunatumia mfano wa Mama Samia, unamuona yule mama alipotoka na alipo. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa mtu fulani katika jamii hii, unaweza ukawa mkuu, mwalimu mkuu, unaweza kwa hiyo unakuta tunafanya ile inspiration, wengi wanaanza kufikiria kumbe ili niwe hivi natakiwa nifanye hivi. Kwa hiyo wana push katika ile elimu. Nadhani ndio hata Chekeni ameona kwamba hiki kinakosekana maeneo yake, akatuletea wazo kwamba mimi nataka nirudi nyumbani nikatembee katika mashule mbalimbali ili niwahamasishe tuwe wengi.
Asante sana.
Yeah.
Ya Chekeni, lakini pia kama una nafasi ya kumshika mkono na kuendelea kumtia moyo, unaambiwa ana mpango wa kuanza kwenda kutembelea shule mbalimbali. Unaweza ukasema mimi nitaongozana naye, au akiwa anaenda huko shuleni basi aende na madaftari, natuma madaftari hapa, inaendelea kuwa chachu. Unajua sisi wanafunzi bwana, watu wanasema mkono mtupu wa ulambwi.
Sahihi.
Yaani akija sport wacheta penseli, kuna namna hata tukumbuke alichokuwa amekisema.
Sio tu wanafunzi, hadi watu wazima wanauliza kuna chakula.
Kuna chai, yani ukiambia tu food and drinks.
Unatuachachaje?
Yani mkutano tu wa kuelewesha namna ya kukabiliana na umaskini, kutakuwa na chakula.
Ukiambia tu kuna chakula, watu hao tunaenda. Wanauliza kuna chakula. Kwa hiyo hata Chekeni anavyoenda tunatamani hao anaenda anabeba juice, anabeba biskuti, anabeba kalamu pia, anabeba madaftari.
Sawa sawa.
Kwa kama unao nafasi ya kumshika mkono kule, itakuwa itatusaidia sana.
Sawa sawa. Jambo kubwa.
Tutaiweka hapa nambari yake ya simu. Sio anaweza kutumia simu. Kuna baadhi ya vitu anavyofanya jamani vinahamasisha.
Very strange kabisa.
Anafua, anatumia simu. Nimemwona pale alifungua soda mwenyewe, amekuja mwenyewe.
Yani amefundishwa kujitegemea
Sahihi.
Anajitegemea
katika hali ile, lakini anajitegemea.
kabisa.
Ndio.
Kamilago, sasa utuambie, kwa sababu mada yetu hapo inaangalia fursa ya elimu kwa wenye ulemavu.
Ndio.
Elimu ni fursa kiasi gani kwa jamii ya watu wenye ulemavu?
Sahihi. Elimu kwa kweli overall yenyewe ni ukombozi.
Ndio.
Ukombozi ndio maana hata kwenye kwa mfano kitabu kama cha Biblia Mithali nafikiri 4:3-10 kitu fulani anasema kwamba ikamate elimu kwani yeye ndiyo mkombozi wako. Huku unakuta watu amri ya kwanza kabisa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa ni soma. Sasa ukitoka katika misingi hiyo,
Na kabla hujahama, Mithali 4:13, mkamate sana elimu usimwache aende zake.
yes. Unaona bwana, ukimwa kule mwisho inaonyesha paka kama ndio uhai wako ukiishika. Sasa vitu kama hivyo maana yake sasa ina tafsiri nini kwa mtu wa kawaida? Lakini sehemu ya pili tunamzungumzia mlemavu sasa hivi. Unaona, mlemavu ambaye ameelimika anaweza akawa na mchango mkubwa sana katika taifa, katika jamii ambayo imemzunguka, lakini katika mambo mengi, na anaweza akawa ni hamasa kwa vijana ambao wengine wanakata tamaa, wanaona kwamba hili haliwezekani, kwa sababu yeye atakuwa elimu inakufungua kichwa, mambo atakayokuwa anayafanya watu wengi wataona huyu anaweza kufanya hivi na hali yake hii, mimi itakuwaje? Kwa hiyo kwa upande mmoja kwenye jamii husika, yeye mwenyewe tu kitendo cha kuelimika kufika mpaka chuo kikuu, si sote tunashangaa. Unaona, anasoma mwanasheria anataka kuwa, unaona mwingine anataka kuwa engineer.
Unaona kabisa kwamba determination na vitu fulani. Kwa hiyo elimu overall ni jambo muhimu sana kwa watu wetu, kwa watu wenye ulemavu, wazazi, serikali na vitu kama hivyo, waendelee kuboresha mazingira yao ili kuweza kupata watu wa aina ya Chekeni na wengine kuweza kuleta hamasa, lakini pia na wao wana mchango mkubwa ambao unaweza ukasaidia jamii zilizowazunguka.
Ndio Kamilagwa, yani nyie tunaweza tukasema nyie Kalamu Education Foundation mpo jikoni, mnaona vitu kwa uhalisia pengine kulikoni na watu ambao wanaweza wakawa katika nafasi za maamuzi ama katika meza ya kudraft sera.
Education Foundation. Yes. Yes. Sahi.
Huko kuna vigingi ama vikwazo kiasi gani katika safari ya mwanafunzi tena mwenye ulemavu? Huko vijijini ndani ndani kuna vigingi kiasi gani? Kuna miba kiasi gani kwenye barabara ya elimu ya hawa watu?
Kwa kweli tunapoteza vipaji vingi sana kwa hawa wenzetu, hasa wenye ulemavu, wenye matatizo ya upungufu wa baadhi ya viungo, lakini pia wenye matatizo ya jamii kama ya albino, na wenyewe wana hali fulani hivi. Kwa hiyo kwanza jamii husika inakuwa inaona huyu ndio maana akaitwa Chekeni, unaona kama kule kuna mshangao, watu wanaona mtoto huyu kawa hivi, unaona bwana. Kwa hiyo hii changamoto ya unyanyapaa inakuwa sehemu, hata nafikiri Chekeni na yeye amezungumza hilo, lakini ameonyesha yeye kwamba hajali, anaona tu kama ni baraka kwake. Kwa hiyo unakuta wanapita level kama hiyo, lakini mara nyingi wanakosa watu wa kuwatia moyo. Mara nyingi wanakosa, ukipata kitiwa moyo unaona anavyo prosper. Kuna ambao wamemaliza form 6 mwaka huu. Nafikiri kadri tutakavyoendelea na ushirikiano na Azam mnaweza mkawafikia mkaona jinsi gani wanakuwa na confidence, lakini ukirudi nyuma kijijini kwake, kama hakutotokea nguvu ya ziada aidha ya walimu kumwambia wewe bwana unaweza, yani hii imetokea tu kwa hivi exact, mwalimu nani.
Kama Mwalimu Buruani alivyofanya.
Kwa hiyo unakuta wakitokea watu kama hao ndio wanatokea akina Chekeni wengi, lakini sio kwamba hawana uwezo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi ndani ya jamii, lakini pia bado uwezo wa serikali yetu haujakuwa mkubwa kumfikia kila mtu kijijini. Kwa hiyo unakuta wadau wachache kama Kalamu Education Foundation ndio tunafika kule chini, lakini unaona kabisa kuna uhitaji mkubwa wa taasisi nyingi ziweze kwenda katika ngazi za vijijini. Sisi tunavyoongea sasa hivi tunawapeleka watoto 300 katika masomo ya A level ambao bila kuingilia ina maana wangeshindwa kwenda,
Kwa hiyo watoto 300 wangebaki nyumbani.
wangebaki nyumbani. Kwa hiyo unaona mazingira ya hiyo. Sasa anapokuwa binti alafu anakuwa mlemavu ndio inakuwa disastrous, yani inakuwa very difficult kwamba
Yaani unatengeneza dimbwi la umaskini.
Mara mbili.
umeona.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanavyomwangalia, kwanza wewe msichana,
Sababu tunategemea atakuja kuwa mama huyu, asipopata elimu inakuwaje?
exactly, inakuwa ni tatizo.
Asipopata elimu tena katika hali ya ulemavu.
Kwa hiyo tukiwa na wadau wengi ambao wanakwenda kule vijijini kuziba ile gap ambayo serikali inapambana nayo, inakuwa kidogo unakuta watu wengi. Sisi mpaka kufika watu 6,300, na ni watoto ambao technically ukienda ukiwaangalia kwa undani, yani unaona kabisa huyu asingeweza kufika hata form 4.
Kwa kweli.
Chekeni shuleni kwao wamemaliza watoto 27 form 4, yani darasa la 7. Lakini katika wale watoto 27 waliokuja kumaliza form 4 ni Chekeni na Zainab. Unaona kule baada ya kuwaleta huku
Okay.
Ni wawili tu.
Dar es Salaam wawili tu, wengine wote wamepotea.
Watu wawili tu. Na tena hao sio hawana ulemavu.
Wazima kabisa. Unaona bwana, wengine walichaguliwa kwenda
Sasa jiulize, Chekeni huyu mwenye ulemavu angekuwa amefika
Chekeni angekuwa.
angekuwa
wapi?
Nadhani sasa ndo watu wangecheka mpaka sasa wakaishiwa.
kabisa. Kwa hiyo unakuta wengi saizi wakina mama wengine washaanza kuzeeka wakiwa wenzao Chekeni ndo anaanza kung'aa, unaona bwana.
Vijana.
Kwa hiyo sasa unaona kabisa jamii inahitaji a lot of support na kuisaidia serikali kuweza hizi taasisi za kijamii zina athari nzuri katika kuendeleza.
Kwa kweli.
Kwa hiyo watoto 6,000 na mia ngapi wangekosa hiyo support, lakini we don't know, sisi tunashughulika sehemu ndogo, ingekuwa sehemu zingine labda Geita huko wapi hatujui, na kwenyewe kuna the same challenge. Kuna watoto wengi ambao tunaweza tukawapata na kuwasaidia Kwa hiyo bado unakuta tusikae na labda kufikiria serikali inaweza ikafanya kila kitu. Kama nyinyi wenyewe mnaweza mkajiorganize na mkaona kwamba there is opportunity of helping hiyo jamii, basi twende tukaisaidia hiyo jamii, itapatikana athari na nchi itasogea.
Na Messi,
Asante sana.
Yeah.
najaribu kuiangalia hii namba ya watoto 6,000. Yaani ukienda nayo taratibu hao watoto 6,000 wangebaki kule, afu nao watengeneze kizazi chao. Yaani unaona watoto wawili unakuwa na watoto 12,000.
Kila mmoja awe na watoto wawili tu. Wategemea tumetengeneza jamii.
Yaani unaona kwa kweli.
Kina Chekeni 27 wanafika juu juu. Ukienda kuangalia wale wengine, ndio maana nakwambia unaona yani binti wa miaka labda ya Chekeni kashakuwa na watoto wawili na anaenda kuwa mzee.
Wow. Wametengeneza. Haya. Na Chekeni pale ni 22.
Exactly. Huko anakwenda
Sawa sawa.
Tena sio tu watoto wawili tena katika na wale watoto wawili katika lindi la umaskini.
kuwa mzee kabla hajatakiwa kuwa mzee.
Na bila elimu.
Naona bana.
Haya. Na Chekeni bwana ni miongoni mwa watu wachache ambao wamebahatika kuongea na viongozi wa juu wa nchi hii, kuzungumza ana kwa ana.
Yeah, kabisa.
Ni watu wachache sana ambao wanapata bahati hiyo.
Hiyo ni ya wachache.
Alikutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Wachache kabisa.
Kweli.
Sawa sawa. Muda wetu nao unazidi kukimbia, lakini kuna watu wanajiuliza sasa, watoto 6,000 mmewasaidia na hii Kalamu Education Foundation, mnyewe mnawezaje kupata pesa za kuwasaidia hawa?
Asante, tunakusalimu pia. Ndio.
Kwa sababu tunafahamu hawahitaji, tunasemaje, ni support ya nini? Hali na mali.
Wanahitaji mchango wa hali na mali.
Mchango wa hali unaweza ukawapatia kwa kutumia akili yako. Mchango wa mali inakuwaje?
Sisi tuna taasisi yetu inajifadhili yenyewe. Tuna wanachama takriban 120 ambao wanatoa michango kila mwezi, lakini kuna wengine wanasema bwana, mimi nitamdhamini mtoto fulani. Lakini pia tunashirikiana na taasisi mbalimbali kupeleka maombi kwamba bwana, tunaomba tuna watoto labda 10 au tunaomba tuwashike mkono kwa ajili ya hili. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanatuelewa na unampa ile listi ya watoto. Kwa hiyo ananunua begi, ananunua viatu, ananunua uniform, anatoa hela labda ya watu A level, wanachangia school fees kidogo na michango, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mtoto wa A level kwa mfano anatakiwa apatikane almost like 650,000. Naona. Kwa hiyo unakuta unaposema watoto 300 ni milioni 60 nayo. Sasa kufanya kwa michango inafanyika, lakini lazima mshirikishe wadau wengine ambao wako katika wana nafasi wana.
Sio wazungu.
Hapana,
Ni yani
Ni
hii ni local.
ni
Watanzania.
Ni local.
sio kwa kweli.
Sisi tulikaa na tuliona kwamba hatuwezi kukaa na kuendelea kufikiria serikali inaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo tulichoamua ni kwamba let's do something na tutapata baraka, lakini pia tutakuwa tumeisaidia nchi kupiga hatua katika watu kama hao.
Hongereni sana.
Lakini opportunity ya kwenda zaidi ya watu 6,000 ni kubwa sana. Lakini sasa sisi tunaishia hapo kwamba form 6 hao wanaoenda form 5 mwaka huu tufanye 300. Wale walioenda form 1 tulifanya 450. Kwa hiyo unakuta huyu unakuja huyu unakuja huyu, nikija kwako mzee bwana kuna hii kesi na hivi na bwana mimi niachie huyu nitanunua viatu na begi. Kwa hiyo mnakuta mnakusanya, na ni process ambayo mnaifanya kwa muda.
Kwa kweli.
Mkikusanya vile vitu mnakuta mnahesabu, mnaona tunazo vitu vya watoto 300. Kwa hiyo
Na
Hongereni sana,
tuwapeleke.
mlango sasa wa kujiunga?
hongereni sana.
Mlango wa kujiunga uko wazi, ni kwa mtu yoyote tu, tuko Watanzania watupu. Kwa hiyo hakuna foreign donors wala nini. Na hata hizo taasisi unaweza kukuta ni labda taasisi ya Asas, Azam, sijui labda Silent Ocean, taasisi kama hizo ukienda ukiomba unapata. Wengine tu mtu private, ukimwonyesha mtu kama Chekeni ambayo tunaambia huyu niacheni mimi kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo unakuta kuna misaada kama hiyo. Yes, kwa hiyo ndio inafanya fundraising za hapa na pale mara kwa mara. Kwa hiyo tunakaribisha watu mbalimbali waungane na sisi na tuendelee kuisaidia serikali na kuweza kupata athari ya jamii yetu na watu kuweza kunyanyuka.
Asante sana. Asante sana. Kwa kweli hongereni sana, mnafanya kitu kizuri.
Sana.
Kwa sababu Messi, ukiwaza michango tu ya harusi tunajuana.
Tunashukuru.
Yaani ni ndugu. Lakini simu zinavyopigwa tunavyokamatana.
Hatari.
Lakini vipi sasa kuwasaidia ambao labda mtu anakuwa mjui, sio ndugu yake.
Humfahamu na sio ndugu yako.
Kwa kweli nadhani nyie mnafanya ibada.
Yani hii sasa ndivyo Mungu alivyoelekeza, wasaidizeni wanyonge na wenye uhitaji. Nadhani nyie mmeamua kuishi tu maandiko. Hongereni sana.
Naomba nisome ujumbe hapa. Nasema pongezi sana kwa Kef. Huyu anawafahamu vizuri eh? Hadi ameweka kifupi. Kalamu Education Foundation. Kifupi ni KEF, eh?
Yes.
Huyu anawafahamu vizuri. Yaani kuna mtu akitumia lugha fulani hivi anasema hamna, huyu mwandamizi huyu.
Huyu mwelewa wa mambo.
Anasema mawasiliano.
Mawasiliano
Inaweza kaa ya ofisi au ya kwa sababu kikupata rahisi wameipata KEF bila shaka.
Au kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Yeah.
Mawasiliano ya kwangu ni 0767 67 565
0767 565 560.
560. 0767 565 560.
0767 565 560.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii ukienda Facebook, ukienda Instagram, ukienda kwenye social media zote hizi tuko tu, ukisearch Kalamu Foundation itakuja na itakupa, unaweza kuwasiliana na sisi na kuona jinsi gani tunaweza tukashirikiana. Kwa ndio maana tunakuta tunafanya sehemu ndogo au watu 6,000 ni upwani tu ya mashariki, lakini tunatakiwa twende Dodoma, twende sijui Geita, twende wapi ambapo ile nguvu sasa inakuwa inaisha. Naona bwana.
Lakini bado mmefanya kazi kubwa sana.
Yes.
Kwa sababu watu 6,000 I say.
It's not a joke.
Hiyo watu 6,000 sio mchezo.
Asante.
Na sio kuwasaidia, lakini sasa unatakiwa uwa manage, uwa inspire, ufanyie ile path.
Sio mchezo kabisa.
Kwa hiyo unatakiwa uwajue huyu yuko wapi, huyu anafanya nini, huyu anaenda wapi, ili uweze kuona ile impact unaoipeleka.
Asante sana, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi siku ya leo na kutupitisha katika simulizi tumetafakari pamoja. Na tulikuwa na simulizi ya Chekeni Salum Athumani. Nambari yake tunaambia tutawekewa hapo. Ni mwanafunzi wa shahada ya sheria, lakini ni mlemavu wa viungo, yeye hana mikono. Tumeona namna ambavyo anapitia. Ni 0623978544 ndio nambari yake ya kuweza kuwasiliana naye. Hapa studio tulikuwa na Mohamed Kamilagu ambaye ni rais wa Kalamu Education Foundation, miongoni mwa wale ambao walimshika mkono Chekeni katika safari yake. Angela Mondi ndiye aliyetupitisha katika safari hiyo. Asante sana. Jumapili ijayo utafahamu tutakuwa na simulizi ya watu gani, tutaendelea kutafakari pamoja. Mimi ni Mercy Mbaya na mwenzangu ni
Nami ni David Wakarungi. Kama unajiuliza kwamba huwezi kutimiza ndoto zako kwa sababu ya vigingi ambavyo vipo katika maisha yako, basi hujamuona Chekeni.
Na Chekeni walichekwa, lakini sasa hivi anasema sisi
Yeah. Sisi ndo wale.
Kabisa.